Ninaitwa Isaac Wanjala Wanyonyi na wengine wananiita Papa Frank. Ninatoka kule Tongaren Milima Ward na mimi ndio mwenyekiti wa Bungoma County Kenya Youth Organization, na pia mimi ni mwenyekiti wa Kenya mzima, majimbo yote 47. Mimi pia ni mwenyekiti katika kwa hiyo kikundi cha wenyekiti. Wametumika kama kitu tunaita kwa Kiingereza doormat, ile kitu ambayo inakanyagwa wakipita. So watu wengi wametumia vijana kupita ili waende wafanikiwe mbeleni, alafu baadaye wanawaacha pale wakiwa wanaendelea kuumia. Sisi kama vijana na mimi kama kiongozi wa vijana Bungoma County, nimekuja na hawa vijana, nataka tutembee na hao safari moja. Amgia mama yetu baba yetu ni Bungoma County. Kwa hivyo tukishikana pamoja na tuendelee kufanya advocacy pamoja itatusaidia. Pia hawa vijana tumekuja pamoja kusaidia wale walio mamlakani kufanya kitu inaitwa continuation and sustainability of transparency, because na ombi langu kwa wale viongozi walio mamlakani kuanzia kwa mheshimiwa aliye hapa kwa ward kupanda mpaka kwa waheshimiwa wote mpaka kule kwa Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, tunaomba kwamba simama na vijana practically. Tournament yenye tunataka tuengage hao vijana watembee na sisi, tutembee pamoja ili tu tap that zeal energy, because the youths have a very great energy that when tapped and directed to the right channel, unapata the country will be prospering. So hiyo ndio vitu tunaomba serikali tutembee pamoja, zile tenders leta KY ambacho wanataka kubwa, wasaidiwe tu na kazi. Kazi zikifunguliwa na kazi itafunguliwa aje? Opportunity kama tenders zipewe kwa the rightful people. Vitu kama companies kama vijana, sisi tunaenda kufungua kampani yetu kama the Kenya Youth Organization Bungoma chapter, tunahitaji support ya wale wakubwa walio ofisini na tunatembea pamoja.
Majina yangu kamili ni Faith Wahungu. Natoka Kanduyi Sub County. Mimi ni county nominee kwa Kenya Youth Organization. Na sisi kama wasichana huwa tunapitia changamoto mingi sana ama changamoto nyingi katika uongozi. Na sasa nashukuru sana viongozi ama waanzilishi wa kongamano hili la vijana ambalo kwa sababu linatuleta pamoja na linatuwezesha sisi kama wanawake ama watoto wa kijinsia ya kike na wale ambao wana ulemavu fulani. Inatusaidia, inatupatia ile nafasi ambayo tunaweza jiongelelea, tunaweza toa maoni yetu, tunaweza tukafanya nini, tunaweza tukakuja pamoja na tukapata suluhisho kwa changamoto ambazo zinatukumba kama watoto wa kike na wale ambao ni walemavu. Sasa mimi naomba serikali ama viongozi wa jimbo letu mzuri la Bungoma wakaweze kutusaidia sisi kama vijana wa Kenya Youth Organization, haswa wanawake ama wasichana na wale ambao ni walemavu, ili tukaweze kusikika, sauti yetu ikasikike, tukuwe na hiyo gender equality ama inclusivity in leadership, inclusivity in governance, inclusivity in economy and in matters development.
Jina naitwa Linus Mwafrika, mimi ni Vice Chair Kanduyi Sub County. Sisi lengo letu kuu kuanzisha hii organization, tunatumaini kuwa itakuja kuwasaidia wakazi wa our leaders watusaidie kutu empower ama kutupa hizo funds tunaweza run, alafu pia watusaidie kukimbia mbele, ndo hizi shule zitupe sisi tenders zitu support so that youths wajitegemee wenyewe, wasifike mahali wakimbie kila mahali wakuwa the tokenism. So that's what we're trying to kutoa kwa vijana, tuwasaidie to empower them. Thank you.
Naitwa Noel Wekesa, natoka Kimilili Sub County na nimeshikilia kiti cha treasurer at the county level. Organization yetu iko inclusive of all people, gender tuko sawa. We also have people with disability, they are well represented, na tunatumai kwa yale ambayo tuko nayo, tukikuja kwa ofisi zenu, that is waheshimiwa, tukikuja kwa usaidizi wenu, tunaomba msimame na sisi ili tukaweze kugrow na tukaweze kusaidia other youths, tukaweze kufikia yule youth ambaye ako mashinani, kunurture his talent, kumsaidia. I know kuna leaders wale wadogo bado uko chini, nyinyi mkiwa huko juu mkaweze kutushikilia ili tukaweze kugrow pamoja.
Naitwa Isaac Makoha, mimi ni katibu Katika ofisi ya vijana na michezo. Niko hapa kwa ajili kushuhudia launch ya KYO ambayo imefanyika sub county ya Kanduyi na itaendelea katika kaunti yetu mzima. Sisi kama idara ya vijana tunaomba kwamba tutawashika mkono, tutatembea nao kwa kila jambo ambao wataleta mezani mwetu tutaishughulikia. Na sisi kama idara yetu ya vijana tunawahimiza ama tunawarai wa MCA wetu, waheshimiwa wetu kwamba polisi zetu za vijana, youth, sports, gender ziko mbele yao, na tunaomba kwamba waweze kuharakisha ili iweze kupitisha. Kwa ajili hiyo ndio itatusaidia tuweze kupangia hao vijana, tuweze kuwasaidia katika miradi yote ambayo wataleta mbele. Idara kuonyesha kwamba 30% ya tenders ambayo zinatolewa kwa kaunti siwe za vijana, ili hawa vijana waweze kuwa na kazi ya kufanya. Tunaomba kwamba vijana na timu yao, viongozi wa vijana waweze kushikana vile wameshikana, na tuko nyuma kama idara, tuko nyuma yao kuona kwamba wanaendesha hii gurudumu mbeleni tukiwa support.